Bwana Yesu asifiwe. Baba yangu mzee wa upako, ninaitwa Malikia na mwimbaji wa nyimbo za Injili Tumaini Wakawaka, na ni mchungaji. Baba yangu, samahani na kuomba nikujibu ili niwafutie mioyoni mwao na masikioni mwao kwa jina la Yesu wote waliosikia kwamba umesema Yesu sio Mungu.
Jua Yesu si mwanadamu tu, yeye ni Mungu. Najisikia fahari kutangaza kwamba Yesu ni Mungu.
Baba yangu, Yesu ni Mungu.
Wakristo na wapagani, Waislamu na mashehe, Yesu ni Mungu.
Na kwa bahati mbaya hiyo clip ambayo umetamka Yesu, kwa bahati nzuri kwangu hiyo clip ulotamka Yesu sio Mungu, kwanza baba utaji maandiko, utaji mistari ya Biblia.
Yuko juu ya manabii, yuko juu ya mitume, yeye ni Mungu.
Unasema tu Biblia inasema, Biblia inasema Yesu sio Mungu.
Jua Yesu si mwanadamu,
Sasa mimi nakuthibitishia Yesu ni Mungu, na huo umati ambao umesikia hiyo story unaokuamini, nawafutia kwa jina la Yesu kuamini Yesu sio Mungu, bali nawawekea mioyoni mwao waamini Yesu ndiye Mungu.
yeye ni Mungu. Najisikia fahari kutangaza kwamba Yesu ni Wakristo na wapagani, Waislamu na mashehe, Yesu ni Mungu.
Ninaomba tuache kumshusha hadhi Yesu, tuache kumshusha hadhi yake. Kwa mfano, mtu ni askofu, unaanza kumshusha, yani hapana.
Yuko juu ya manabii, yuko juu ya mitume, yeye ni Mungu.
Nitakupa mistari minne kwa leo, na mistari mingi mno. Mimi mtoto wako Tumaini Wakawaka, mwimbaji anayetembea amevaa taa za umeme mwilini zinawakawaka.
Aliacha enzi na utukufu mbinguni,
Yule mwimbaji anayetembea taa zinawaka mwilini ni mchungaji ambaye kanisa langu kabla hujaingia ibadani unapata kwanza supu ya bure mlangoni, ukisinzia ibadani unaamshwa na soda baridi bure, uamke usali.
akaja duniani kutuokoa tusiende motoni. Walimtesa, wakamuua, wakamzika, akafufuka.
Lengo neno likuingie vizuri, njaa isikutoe kwenye uwepo. Ni mafunuo Mungu alinipa kwamba ukimwona mtu anasinzia ibadani hana pepo ila ana njaa tu.
Ameahidi kuturudia, tuende mbinguni tunaompenda.
Mpe chakula uone kama endelea kusinzia. Naendelea kukujibu baba, Yesu ndiye Mungu.
Atarudi Yesu,
Namba 1, au niseme A, jibu A na jibu B, jibu C na jibu D, ila nina mengi sana.
atarudi Baba,
Naanza na jibu A.
anatupenda sana,
Isaya sura ya 9 mstari wa 6 unaendelea, unasema kwamba, nitaongea kwa kufafanua, wewe utapasoma mwenyewe unayenisikiliza.
atatuletea zawadi, atarudi Yesu, atarudi Bwana, anatupenda sana,
Wakati taarifa za Yesu kuzaliwa zinatolewa,
atatuvalisha mataji.
ndipo Biblia inaendelea kusema kwenye hiyo Isaya 9 mstari wa 6 hapo.
Wanaosema Yesu si Mungu wamefungwa tu, hawajui.
Atazaliwa kwenu mtoto wa kiume, jina lake ataitwa Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Ni vema wangesoma mafungu, wangejua umungu wake.
Ehe, Mungu pamoja nasi, anaanza kuitwa Mungu tayari huyo mtoto wa kiume.
Isaya sura ya 9 mstari wa 6, wangesoma wajifunze.
Tunaendelea, panaendelea kusema mshauri wa ajabu, yote majina yake, mshauri wa ajabu. Hivi kuna mtu ambaye ni mshauri wa ajabu?
Atabaki kuwa Mungu, wakubali wakatae, yeye ni Mungu.
Ni Mungu tu ndio mshauri wa ajabu, ndio huyo anayezaliwa. Mungu mwenye nguvu ndo huyo anayezaliwa.
Wafu wafufuliwa, viwete watembea,
Baba wa milele. Baba wa milele, yani atazaliwa mtoto ataitwa Baba wa milele.
viziwi wasikia,
Baba yangu mzee wa upako, unasoma Biblia gani?
vipofu wanaona.
Maana hata mistari nimeona kama hauhitaji pa.
Nenda kawaambieni, wakimwamini Yesu wataokolewa.
Hapa panasema Baba wa milele atazaliwa kwenu, ambaye ni Mungu ndio Baba wa milele. Kwa Yesu ni Mungu.
Wokovu ni bure,
Mfalme wa amani ni nani?
bila gharama yoyote.
Ni Mungu. Kwa tafasiri za haraka haraka hapa, mshauri wa ajabu ni Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu.
Ujumbe mimi nimefikisha, ili mradi neno limewafikia.
Ehe, Mungu Baba, Mungu Mwana, Baba wa milele, Mungu Baba, ehe, mfalme wa amani.
Japo hapo wanauliza eti pasta, Yesu atarudi lini? Cha kujibu ninacho, nazidi tu kusema
Umeona Mungu. Kwa hiyo Utatu Mtakatifu wa Mungu.
atarudi Baba,
Soma tu Biblia yenyewe inajifafanua pale.
anatupenda sana,
Kama ambavyo wewe baba yangu mzee wa upako una mwili, roho na moyo.
atatuletea zawadi, atarudi Yesu,
Mwili, roho na moyo, ambavyo ukivijumlisha hivi vitu vitatu vinaitwa mtu ambaye ni wewe.
atarudi Bwana, anatupenda sana,
Ndivyo hivyo hivyo Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu inaitwa Mungu.
atatuvalisha mataji.
Na Mungu hafananishwi na wanadamu.
Kuna mtu anaulizaga eti Mungu anajigeuza, anaweza kujigeuza akawa mtu? Mungu, wanaamini mganga anaweza kujigeuza kuwa nyau, mchawi, wanaamini. Sasa huyu aliyemuumba mchawi anashindwa kujigeuza kuwa mtu akazaliwa duniani baadaye akarudi? Je, anaweza yote, sio kama sisi. Naenda B, nakupa mstari B. Yohana sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 19 inasema, hakuna mtu, sababu unamuita ni mtu Yesu, unasema sio Mungu ni mtu. Haya, hakuna mtu aliyemuona Mungu. Biblia hiyo inaandikwa. Soma, fungua Yohana sura ya kwanza mstari wa 18. Hakuna mtu aliyemuona Mungu ila Mungu mwana pekee. Pameandikwa. Biblia inamtambulisha ila Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyejifunua. Tayari umepata jibu hapo, Yesu ni Mungu, Mungu mwana. Ehe. Bado miwili. C, nimekupa A na B, nakupa C namalizia na D, na mistari mingi sana. Na wachungaji na watumishi mnaonisikia, nikaribisheni kwenye makanisa yenu nije nitoe semina watu wajue Yesu ni Mungu kivipi, na mistari mingi sana. Methali sura ya 3. No. Niko C sawa. Methali sura ya 8 mstari wa 23 hadi wa 25. Inasema kwamba Yesu alikuwa ni fundi stadi wa uumbaji. Yaani wakati Mungu Baba, sawa? Mungu Baba anaumba, huyu Yesu Mungu Mwana ameshiriki uumbaji akiwa ni fundi stadi, yani ndo injinia. Wakati hakuna mtu, hakuna dunia, hakuna nini, yeye ndio amefanya. Swali, huyo aliyekuweko kabla ya dunia kuwako ni Mungu au sio Mungu? Tunaendelea ya mwisho ambayo nimekupangia leo za mwisho. D. Tunasoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 5. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Hii nayo ni kiboko. Hii iko hivi. Hapo mwanzo kulikuwako na neno. Na hili andiko baba unalijua, sasa mbona tudanganye watu babangu? Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu.
Naye neno
Tunaanza hapo mwanzo kulikuwako na neno. Tunafahamu huyu neno ni Yesu, si ndio? Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo neno aliyekuwako kwa Mungu. Wala pasipo yeye huyo neno hakikufanyika chochote kilichofanyika. Mungu alimtumia huyo Mungu mwana neno. Ndani ya huyo neno ndimo ulikuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa ndio nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kama ambavyo unaniona na wakawaka duniani, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ukiingia usiku nikipita na wakawaka, yani ni mfano wa Mungu. Mbinguni Yesu kule hakuna jua wala mwezi, yeye ndio taa. Kwa hiyo hapo mwanzo ulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, pointi, naye neno alikuwa ni Mungu. Baba, nakomea mistari hiyo tu kwanza. Na kuomba mpendo unayesikiliza voice hii uisambaze iweze kuwafutia na kuwa wale wote walioingiwa na neno Yesu sio Mungu wakatubu sala ya toba, na nitawasalisha hapa sala ya toba, kila mmoja atubu aliyeamini haya maneno. Ndiyo tuwasikilize watumishi wa Mungu wote, lakini tuchambue. Chambua. Paulo alisema ni heri ukae bila kuoa, lakini kuna watu wanakaa bila kuoa sasa hizi wanafanya uzinzi wa chini chini. Kwa hiyo msikilize mtumishi, lakini chambua, chambua, usichukue kila kitu. Ana mazuri, anaombea, anaponya. Nendeni mkaabudu kwa mzee wa upako. Jamani, mimi nawakaribisha, nendeni mkamwabudu Mungu pale, nendeni na mimi naendaga pale. Yaani mimi nafanyeni yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini chambua yaliyo sahihi yanayompendeza Mungu. Soma Biblia. Naomba unisaidie kusambaza voice hii, sambaza voice hii watu wajue Yesu ndiye Mungu. Na kwa mawasiliano yangu ni 0719 86 26 13. Nialike nije nifundishe semina, nialike nitoe maandiko yote ya kuelekeza watu kwa Yesu ndiye Mungu na ndio anayeponya na ndio alimfufua Lazaro. 0719 86 26 13. Wasiojua Kiswahili 0719 8 6 2 6 1 3. Yesu ndiye Mungu. Sambazeni hii voice kadri mwezavyo, tuwasaidie watu. Baba mzee wa upako, na kuomba na wewe upige magoti hapo ulipo, nikusalishe sala ya toba kwa jinsi ambavyo umewaambia watu uongo, sio ukweli. Hujawaambia watu ukweli wa Biblia, umeupotosha. Kwa hiyo usali sala ya toba, Mungu akusamehe. Wote tufumbe macho tuombe. Sema, ee Baba Mungu, nakuomba unisamehe kwa nilivyokuwa nimeelewa na kueleweshwa kwa kutokujua kwamba Yesu sio Mungu, kwamba wewe sio Mungu na kwamba utatu wako ni umoja. Mungu nisamehe. Yesu, nakiri kwa kinywa changu wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Na mimi mzee wa upako, naomba unisamehe Baba, naomba unisamehe, sirudii tena, sirudii tena. Nitawafundisha watu kweli kulingana na nabii mkuu wa kike Tumaini Wakawaka, Tumaini Mufumu Wakawaka alivyonihubiria. Asante kwa kumleta mtumishi wa Mungu huyu. Amen. Nawaombea na mimi katika jina la Yesu. Mungu awasamehe, naamini ameshawasamehe wote. Kuanzia sasa aminini Yesu ndiye Mungu. Nenda YouTube, andika Yesu, no, andika atarudi Yesu. YouTube andika atarudi Yesu, utaona wimbo wangu unaosema Yesu ni Mungu. Lakini pia nipigie hizo namba za simu, nialike nije nifundishe watu Yesu ni Mungu kivipi, kirefu kwa kufafanua. 0719 86 26 13. Nakupenda baba yangu mzee wa upako, nakupenda sana, umenitia moyo sana, nakupenda. Ila nikiona baba yangu anataka kupinda, mimi namvuta namsogeza kwenye line. Na kuacha na wimbo wangu mmoja, nipatie vya rohoni, nipe paka kwenye neno,